Electrical Installation. Together we can.
Yes, that is true, together we can. Karibu tena katika mwendelezo na darasa lako pendwa kabisa la Odessa Electrical Installation. Leo tutaenda kuangalia jinsi mashine ya kufulia inavyofanya kazi na hatua hadi hatua. Yaani nikizungumzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, jinsi inavyofanya kazi ya ufuaji katika mashine hii. Nikwambie mashine hii ni toleo jipya. Kama mnavyoweza kujua matoleo yako mbalimbali. Umeona kuna toleo la zamani na toleo jipya. Of course kuna toleo la zamani na toleo jipya huwa utofauti wake, kile kitu ambacho ulikikuta kwenye toleo lililopita, basi kwenye toleo jipya huwa vinaongezwa baadhi ya vitu. Ndio maana nikakujia na hii mashine ni toleo jipya. Toleo jipya hilo nikiwa na maana kuna vitu vimeongezwa katika hii mashine. Na vitu vyenyewe ni kwamba kwanza inafua kwa haraka mno sana. Hautakaa muda mrefu kusubiri nguo zako mpaka kumalizika, zitatumia muda mrefu. Sifa ya hii mashine, ufanyaji kazi wake ya kufua nguo haitumii muda mwingi sana, ni muda mfupi sana, nguo zinakuwa zimefuliwa na kukamuliwa na kukauka hapo kwa hapo. Kwa hiyo kazi nyingine, hii mashine inakausha nguo. Baada tu ya kufua na kukamua, basi inakausha. Kama mnavyojua tena katika nchi za wenzetu, nikizungumzia hususani bara la Ulaya, hizi nchi za bara la Ulaya huwa mara nyingi sana wanatumia hii mashine kutokana na hali ya hewa yao huwa ni ya baridi mno. Kwa hiyo mara nyingi sana hutumia mashine hii ya kufulia. Inafua hapo kwa hapo, inakamua na kukausha hapo kwa hapo. Kwa maana hiyo basi mashine hii ina uwezo huo wa kufua na kukamua na kukausha hapo hapo. Ina maana ikishafuliwa hapo hapo, umefua sasa hivi, baada ya muda fulani unaivaa tena, unaendelea na business yako. Okay, tuendelee sasa leo, tuendelee tuangalie jinsi hii mashine inavyofanya kazi. Of course kama mnavyoweza kuona zipo mashine tofauti tofauti, lakini mashine hii hapa bwana, toleo jipya, ni best sana. Yaani mashine hii bwana, sikwambie mtu, ni noma. Of course kama mnavyoweza kuona hapo ni start. Ina maana batani hiyo unavyoweza kuiona hapo ni start. Ina maana mashine yako una start, una i switch on mashine yako. Ila kabla ya ku switch on lazima uchukue nguo zako, ufungue huo mlango wa chini, uweke nguo zako. Ina maana kuna nguo tofauti tofauti, kuna cotton, kuna line, unaona, kuna mix. Hivyo hivyo kwenye hiyo mashine imeeleza aina za nguo zinatakiwa, aina za nguo ambazo unaweka katika hiyo mashine. Je, ni cotton au ni mchanganyiko? Kama ni mchanganyiko utabonyeza, uta replace hiyo button, utazungusha, utaipeleka sehemu ya mixed. Kama ni cotton utazungusha hiyo button, utapeleka sehemu ya cotton. Lakini huweki tu nguo, mashine hii imedhibiti, imeweka kile kiwango cha nguo zinazohitajika ni kilogramu 8 kama mnavyoweza kuona katika video yako. Kwa hiyo huwezi kuzidisha zaidi ya nguo hizo. Of course unaweza kuzidisha, lakini aliyoweka akakwambia uweke nguo zako zinatakiwa ziwe na ujazo wa kilogramu 8, sio mjinga, ni mtu mwenye akili zake.
Na ndio maana akaandika unatakiwa nguo zako wewe unazo hizo chafu ambazo unazifua katika hii mashine ziwe na ujazo wa kilogramu 8. Baada ya hapo sasa ya kuweka nguo zako, uta start mashine, yani uta switch on mashine yako kwa ajili ya kuanza kufanya kazi. Na nikwambie sabuni utaiwekea kwenye hiyo kidude, hiyo sehemu ina sehemu yake ya kuwekea sabuni. Ina maana nyuma ya hii mashine kuna mipira miwili. Kuna mpira ambao unaingiza maji masafi, ambao maji hayo yanaingia kwenye mashine. Ina kazi yake, maji yanapoingia katika hiyo mashine yanaenda kuchukua ile sabuni, alafu kuna bomba nyingine tena inapeleka ile sabuni katika hizo nguo. Kwa hiyo ule mzunguko ambao unakuwa unazunguka, process nzima ya maji inaenda sehemu yenye sabuni. Ile sabuni inavutwa kwenye bomba, kwenye bomba and then inamwagwa katika hicho chumba chake cha kuwekea nguo. Kwa hiyo unaiona mashine inazunguka kama hivyo, inazunguka hapo ndo inajichanganya povu, alafu and then inaanza sasa process nzima ya kufua. Baada sasa ya process nzima ikiwa inaendelea ya kufuliwa, basi ikifikia hatua fulani nguo process ina change kutoka kufua inahamia sasa kukamua nguo zako. Inakamua vizuri mno. Baada ya kukamua, process ya mwisho inafuata ni kukausha, kuzikausha hizo nguo ambazo zipo katika mashine. Ina maana zinakauka kabisa, yani kama umefua nguo zako kaanika kwenye kamba, na lile jua la Dar es Salaam na la Kitangatanga, lile jua kali likakausha zile nguo. Ndio inavyofanya hiyo mashine, nguo zinakauka kabisa, hutosikia nguo ni mbichi wala ile hali ya kusema nguo zimekuwa mbichi, sijui unavaa ikiwa na ubichi, inakausha kabisa. Ndio uzuri wa hii mashine. Of course ni beta, nimeipenda. Zipo sehemu zinauzwa, kama unataka unazihitaji nitakudirect sehemu ambazo zinauzwa. Of course kwa Kariakoo pia zipo, nipo na zipo, kwa Kariakoo pia zipo. Nitakudirect ni sehemu gani. Na toleo hili bwana nimelipenda, ni toleo la mashine nzuri sana hii ya kufulia. Of course baada ya hapo sasa, baada ya process nzima, hatua nyingine inayofuata, nguo zako zikiwa zimekauka vizuri, basi nikwambie tu kabla haujaanza kufua, mashine yako huwa inakwambia kabisa ni dakika ngapi utasubiri mpaka nguo zako ziwe zimefuliwa na kukauka hapo kwa hapo. Kwa hiyo ndio maana nikasema mashine hii ina sifa, hautakaa muda mrefu sana kusubiri nguo. Inafanya process ya haraka mno. Yani ufanyaji kazi wa hii mashine ya kufulia, washing machine, ufanyaji kazi wake ni kwa haraka mno. Hautasubiri sana, hautatumia madakika mengi kusubiri nguo zako. Kwa hiyo sifa ya hii mashine of course ni nzuri. Kipindi kijacho sasa, hapa nimewaelezea tu, lakini kipindi kijacho tutaenda kuangalia kwa vitendo step mpaka step, kuanzia hatua ya ufuaji mpaka hatua ile ya ukaushaji wa nguo zako kwa kutumia washing machine hii inayotumia mfumo wa umeme. Of course usikose kipindi kijacho, ila kama una swali lolote unaweza kudrop comment yako kwa chini, lakini pia unaweza kunicheki pia WhatsApp kwa namba zangu hizo hapo. Niwakumbushe, usisahau kuna zile tutorial, huwa kuna tutorial ambazo nimeziandaa za ufungaji wa vifaa mbalimbali za mashine. Tutorial hizo zipo. Kwa hiyo kama unahitaji tutorial labda kufunga change over, star delta tutorial na baadhi ya vitu mbalimbali vinavyohusiana na umeme, basi tutorial hizo zipo.
Kwa hiyo ninaziuza kwa gharama tu nafuu. Usisahau pia nina group langu la WhatsApp, naunganisha kwa gharama nafuu sana. Lakini pia kama wewe ni mara yako ya kwanza kufuatilia chaneli hii ya Odessa Electrical Installation, usisahau kusubscribe na kuweka hiyo notification alarm. Kwa leo niishie hapo, ila sio mwisho, ila usikose kipindi kijacho ambacho nitawaonyesha jinsi hii mashine inavyofanya kazi kwa vitendo. Kwa hiyo nitakuja na nguo, kutakuwa na nguo za kilogramu 8. Tutazipima kabisa na tutaziingiza katika mashine. Usimiss bwana kipindi kijacho. Bwana, mimi niishi hapo. Hii ni Odessa. Tunasema Odessa Electrical Installation, that true together we can. That true together we can.